Training our people in much more digitalization,
Yes.
security, cyber security,
Amekuwa makamu wa pili wa rais wa Namibia kuanzia mwaka 2018 hadi 2024 tangu alipoteuliwa na mtangulizi wake baada ya aliyekuwa makamu wa rais wa wakati huo kuyumba kiafya.
the field which we are moving. Similarly, we want to as I said already, to develop the country, develop agriculture.
Ni mwanachama wa shirika la watu wa Afrika Kusini Magharibi SWAPO. Mbumba ameongoza wizara kadhaa za Namibia ikiwemo Wizara ya Kilimo, Maji na Maendeleo ya Vijijini mwaka 1993 hadi mwaka 1996, Wizara ya Fedha mwaka 1996 hadi 2003, Wizara ya Habari na Utangazaji mwaka 2003 hadi 2005 na Wizara ya Elimu mwaka 2005 hadi mwaka 2010 na Usalama mwaka 2010 mpaka mwaka 2012. Sanjari na kuanzia mwaka 2012 hadi mwaka 2017 alikuwa katibu mkuu wa SWAPO.
Can continue tomorrow and come Friday, then the president himself will be commanding all of us to make sure.
Huyu ni NangoloMbumba ambaye amezaliwa tarehe ya 15 Agosti mwaka 1941. Ni mwanasiasa wa Namibia ambaye ndiye rais wa sasa wa Namibia baada ya kifo cha Rais Hage Geingob tarehe ya 4 Februari 2024. Rais NangoloMbumba amezaliwa huko Olukunda, mkoa wa Oshikoto, ambaye amehitimu shahada yake ya kwanza ya masuala ya sayansi kutoka chuo kikuu cha jimbo la Southern Connecticut nchini Marekani mwaka 1971. Mnamo mwaka 1973 akahitimu shahada ya pili ya sayansi katika biolojia kutoka chuo kikuu hicho cha Connecticut. Baada ya kuhitimu kutoka chuo kikuu cha Connecticut, Mbumba alianza kufundisha huko New York City nchini Marekani na baadaye kuondoka mwaka 1978. Alirejea Afrika na kuanza kazi kama mkuu wa idara ya sayansi katika kituo cha elimu cha Namibia huko Kwanze Seoul, Angola. Mwaka wa 1980 alipandishwa cheo hadi wadhifa wa mkuu wa kituo, akadumu katika nafasi hiyo hadi mwaka 1985. Utamu wa tonge ukazidi kumnogea. Mara hii anajitupa katika siasa ambapo aliingia ndani ya SWAPO mwaka 1985 kama naibu katibu wa elimu na utamaduni. Baadaye tonge likamponyoka na kuachia nafasi hiyo mwaka 1987 na kuingia kwenye nafasi ya katibu binafsi wa rais wa SWAPO Sam Nujoma. Janja janja ya Mbumba ikaendelea kumweka katika nyadhifa mbalimbali baina ya vyama, ikiwa ni pamoja na kuwa msimamizi mshiriki wa Walvis Bay wakati wa makabidhiano yake kwa Namibia mwaka 1994 na kupanda ngazi ya chama. Tangu mwaka 1993 Mbumba amehudumu katika bunge la kitaifa la Namibia. Alichaguliwa kuwa katibu mkuu wa SWAPO katika kongamano la mwaka 2012, nafasi iliyozingatiwa katika kuunda chama hicho.
If I were to say why I am sad, if I to say all those I owe to have reached this stage, it will be a long, long speech. But today is not a day of speeches.
Si kwa urahisi tu, bali NangoloMbumba alishinda kwa kura 352 dhidi ya kura 244 za Utoni Nujoma, na aliahidi kabla ya uchaguzi kwamba angejiuzulu wadhifa wake wa waziri ikiwa atashinda.
Comrade Hifikepunye Pohamba of SWAPO, I first met in exile at Kazungula, Botswana.
Mnamo tarehe ya 4 Disemba mwaka 2012, Immanuel Ngatjizeko aliteuliwa kuchukua nafasi yake kama waziri wa usalama katika mabadiliko ya baraza la mawaziri yaliyofuatia. Wakati Nickey Iyambo, makamu wa kwanza wa rais wa Namibia, alipoondolewa kwenye wadhifa huo kwa sababu ya afya yake kuyumba, Rais Hage Geingob akamteua Mbumba kama mrithi wake. Hakika tonge lilimea utamu. Mbumba akawa kaimu rais wa Namibia kufuatia kifo cha Hage Geingob tarehe ya 4 Februari 2024 kabla hata ya machweo kuadia. Lingali jua la utosi, Nangolo Mbumba anakabidhiwa kijiti cha kuiongoza Namibia kama rais wa awamu ya 4 hadi miezi 9 iliyosalia kuelekea uchaguzi mkuu wa nchi hiyo.
I
I, NangoloMbumba,
do hereby swear
do hereby swear
that I will strive to the best of my ability to uphold,
that I will strive to the best of my ability to uphold,
protect, and defend
protect, and defend
as the supreme law the Constitution of the Republic of Namibia
as the supreme law of the Constitution of the Republic of Namibia.
Mwandalizi na msimulizi ni mimi Jerome Robert.